Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu nikasema niwasalimie hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho, alafu muandikishe kura, alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana?
Imeendelea kotini. I won't really to say. I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. And the framers of the 2010 Constitution created four levels of judicial intervention: the Magistrates' Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama hupati justice pale Magistrates Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people of Kenya. So hao mawakili wetu waendelee huko kotini. Sisi tunaendelea kuunganisha watu wetu. Na mimi I want to assure you the people of Juja. Na mimi I want to assure you the people of Juja. Hii maneno iko sawa. Hii uchaguzi inakuja iko sawa. Tuko hapo. Si niko hapo? Si Kalonzo wako hapo? Si Eugene ako hapo?
Si Martha Karua yako hapo? Si Matiang'i yako hapo? Sisi tutaketi. Si mimi niko? Si niko? Si mnanijua? Si hii mtu ananielewa vizuri? Sisi hatuwezi kosana. Sisi tutaketi tutoe mtu mmoja. Kama ni mimi nitatolewa. Si mtu nitapeleka kama baisikeli ya kuibiwa. So, na tunasema we'll agree. Kama ni mimi au wengine wote wataniunga mkono. Ikisemekana si mimi ni Kalonzo, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana si mimi si Kalonzo ni Wamalwa, sisi yote tutamuunga mkono. Isiposemekana, ikiwa sisi yote ni Martha Karua, sisi yote tutamuunga mkono. Ikisemekana sisi sote ni Matiang'i, sisi tutamuunga mkono. Bora tutoe one. Hapo mko tayari? Mtu mmoja peke yake. Na hao wanaomba Mungu ati tukosane. Na nyinyi muombe Mungu tukae pamoja. Mnaona kama Mungu atasikiza nani? Mungu atasikiza nani? Mtatuombea? Mtuombee tukae pamoja. So that we restore this country. We liberate this country. We have a job to do. Na mimi niseme huko Kirima.
Siku ya leo, hata ukiangalia gazeti la leo limesema the legitimate deputy president sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na tunakubaliana na ruling ya Court of Appeal ambayo ilisema the three judge bench, wale ambao walikubalia yule Yesa aapishwe, hiyo judge bench ilikuwa imeundwa kinyume na sheria. Na kama iliundwa na kinyume na sheria, hiyo ni kumaanisha deputy president ni nani? Deputy president ni nani? Deputy president ni Gachagua. Yule mwingine ni exhibit. Yule mwingine ni exhibit to show how judiciary can be misused. Si ndio? Na kama ni exhibit, si hiyo ndio tutatumia ndio wale wengine wafungwe. Hiyo ndio exhibit. Akae tu hapo. Hiyo ni exhibit tutatumia katika court of law kusema waliapisha huyu ambaye hakuchaguliwa na mtu yeyote. Sisi hatuogopi wataweka nani IEBC. Hatuogopi sababu 2027 kura zitakuwa huku ni 15 million, hapa ni 1.5. Hata wewe ukitaka kuiba unaweza iba kitu kama hiyo. Hata wakiweka Sudi, waweke Kimani Ichung'wah, waweke nani, sisi tumeamua 2027 Kasongo must go. One term. Kwa hivyo nikimalizia, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kiambu. Hapa Kiambu tuliamua it is 1.2 million votes, tuliamua na tukanyamaza. Tunangoja wewe. Ukianzisha chama hivi karibuni, na ni mwezi huu, na najua wewe ni wa kusema ukweli, ukianzisha Kiambu ndio watakuwa wa kwanza kuingia hiyo chama. Tutaregister huko ndani, tutakuwa na members, tutakuwa na aspirant. Hiyo kura 1.2 million mahali utatuambia sisi ndio tutapeleka. Si mambo ndio hayo? Tutapeleka kule sababu sisi tuliamua.
Mungu wetu ni Mungu wa haki. Walipanga impeachment ambayo ilikuwa haina mashiko, na sisi tukauliza maswali tukiwa pale bungeni, na Mwengi Mutuse akawa hawezi kujibu swali hata moja. Deputy President akawa mgonjwa siku hiyo, hakupatiwa nafasi hata ya kuja kujitetea. Lakini Mungu aliona hayo yote, akaona haki za mtumishi wake zikikiukwa. Na kwa sababu Mungu ni yeye jana, leo na hata milele, sasa Mungu amekuja kuleta haki ya Rigathi Gachagua. Mimi nilisema kule Wamunyoro siku ya Jumapili iliyopita kwamba Mungu akikukataa, kuna vitu Mungu anachukia. Mwanzo ni kumwaga damu ya binadamu. Ruto na serikali yake wamemwaga, wako na damu ya watoto wetu mikononi mwao, si ni kweli? Na hilo ni jambo la kufanya Mungu akukatae.
Mungu akikukataa anasema uongozi wako mene mene tekeli, yani umeisha. Ndiyo sababu umeona huyu kiongozi wetu ameenda kule Roma, amejaribu kuwakisha msumaa, msumaa ukakataa kuwaka. Na kwa hivyo, kwa sababu ni mtu mwerevu, aangalie dalili za nyakati, asije kutusumbua. Ikifika pale mwaka wa 2027, yeye afunge virago vyake, akubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aende kwa amani, awache wale yule Mungu ametawaza. Na mimi sisemi siasa tena, ama sijasema siasa. Mwisho ni kwamba kila aliye na mke hapa amchunge vizuri, kwa sababu ukiacha mke wako uende ukatafute mke mwingine, yule mwingine ambaye hakuwa wako atakuumiza. Na ndiyo maana unaona William Ruto anasumbuka. Ndoa ilikuwa kati yake na Rigathi Gachagua, akafukuza Rigathi Gachagua, akaenda kutafuta mwingine ambaye amemtesa kweli. Kila akikaa anamwambia mimi nataka ni lazima mpatie mawaziri wanne. Yule lazima afanye hivyo, si ni kweli? Kwa sababu yule si bibi yake wa mwanzo. Anakaa anasema sasa mimi nataka mkuu wa sheria awe ni mimi ambaye nimekupatia. Lazima ufanye hivyo. Kwa hivyo chunga bibi yako ili mshikane naye na mtembee vizuri.
Sisi kama wafuasi wa naibu wa rais tunaamini tutafanya siasa ya amani. Tunataka siasa ya amani. Na tunaomba rais, hata wewe simamia institutions za serikali zitimize mambo ya amani. Ambia polisi wakuwe na heshima na watu, waheshimu mikutano. Usitumie institutions za serikali zivuruge amani, kwa sababu wewe ndio rais. Ya pili, umeona umeteua IEBC, uliletewa majina na hatuna shida. Hata kama utaweka Oscar Sudi ni sawa, sisi tuko tayari kwa uchaguzi. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Hapo ndio uchaguzi yetu itakuwa. Huko juu hata waweke nani ama nani, wananchi ndio wataamua hapa chini.
Tumeona koti imesema this is the deputy president. We are telling the President William Ruto arudishe security ya deputy president. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya Mama Boys, tufanye kazi tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe. Tunataka kusema president anaongoza hii nchi kwa msingi ya uongo. We cannot put our country to the foundation of lies. Juzi tumeona ameongea na mtu alikufa 7 years ago. Mliona? Yaani rais anaongea na waliokufa na anaangalia wananchi macho hivi. Anasema hata hasemi nimeongea na familia ya marehemu, anasema niliongea na mwenye amekufa. Tunaenda vizuri kweli? So we need prayers. Na kwa maoni yangu Bishop, tunataka maombi wote kanisa, lakini ni kama President Ruto anahitaji maombi zaidi.
Tumeheshimika. Nimewatambua wachungaji wangu, Bwana wabariki sana, pamoja na mchungaji wangu Pastor Jane. Tunamuitangaje? Riggy G in the house. Hallelujah. Glory to God. Nilijua kabisa Riggy G ama Vice President wetu akiwa na mke mchungaji Ataniheshimu hata na mimi tu Koimburi wa Juja. Hallelujah. Glory to na akasoma pamoja na sisi katika ibada. Nieleze tukamubariki hapa, jina la Bwana litukuzwe. Nikisema hivyo nasema kwa niaba ya viongozi hawa wangu. Nyumbani anakaa akirudi na kuhakikisha ya kwamba mambo ya deputy wetu. Hallelujah. Na tukafikiria ni mchezo. Ngai ni mwega. Ninatambua ukuu wote kulingana na senators hapa, naona members of parliament hapa, ninaona MC moja na mama yake. Tunamuitanga wakili wa Gen Z, wakili Mbogwa. Wakili Mbogwa kubwa. Katika jina la Kristo Yesu. Kanisa hili lina.
Praise the name of the Lord. Our vision, Bwana Senator, Nakuru, lakini inapatikana kwa sababu kuna Mungu aliye na. Kajua kumbe vijana hawa wanaelewa, ni wazuri. Chimba shimo.